Naam, nikukaribishe tena kwenye uchambuzi wa kitu kikali kabisa ambacho kinakwenda kwa jina la Love Me Again, ikiwa na maana kwamba nipende tena. Yaani kiufupi ni kwamba itifaki imezingatiwa. Sasa moja kati ya matukio ambayo yamekuwa yametrend sana kwenye episodi hapa ni tukio zima la binti ambaye wanamuita Suzy kuonekana kuwa na ujauzito. Sasa jinsi ambavyo tunafahamu mahusiano aliyokuwa nayo na mwamba ambaye wanamuita King, inaonekana kabisa ujauzito ni wa King, lakini kwa mujibu wa maelezo yake alivyomwambia mama yake mkwe, kasema kwamba hii mimba ni ya mwamba ambaye wanamuita John. Tunafahamu kwamba John kwa sasa ana matatizo makubwa sana. Sasa hii mimba moja kwa moja itakuwa sio ya mtu mwingine, itakuwa ni ya King tu. Au mnasemaje ndugu wapenzi watazamaji? Kama unaungana na mimi, hebu dondosha comment hapo tujue hii mimba ni ya nani hapo. Yaani kiufupi ni kwamba pia King kwa sasa anamwaza sana binti ambaye wanamuita Sandra. Sandra tuwafahamu kwamba ni mwanamke ambaye anampenda John. Yaani kifupi ni kwamba huyu ni mwanamke ambaye ameumbwa kuwa na John. Sasa hapa pamoja na kwamba King anataka kutumia nguvu nyingi sana katika kuhakikisha kwamba anampata binti ambaye anamuita Sandra, atakwenda kunoa kwa sababu moyo wa Sandra hautakwenda kuwa kwake hata siku moja. Lakini pia kuna kitu ambacho muandaaji wa tamthilia hii hapa ametufunza, yani ametumia symbolism kali kuweza kufikisha ujumbe kwetu sisi kwa hadhira. Yani kifupi ni kwamba ni kuhusiana na kuchagua marafiki ambao ni wema. Yani kifupi hapa kujaribu kuangalia marafiki wawili, Tina pamoja na Suzy, ni marafiki ambao wananafikiana hapo, kwa sababu tunafahamu Suzy anampenda Mr. King na Tina anampenda King, lakini Suzy hataki kumweka wazi Tina ya kwamba anampenda King. Na ukijaribu kuangalia jinsi ambavyo alikuwa akimshauri hapo Tina, alikuwa akimwambia kwamba aachane tu na King kwa sababu King hana muda naye. Hii inamaanisha kwamba Suzy anataka binti Tina aache kumsumbua King kwa sababu kuna kitu ambacho anajua anakifanya ama anajua kiko kwenye moyo wake kumuhusu King. Hiki ni kitu ambacho tumeweza kuonyeshwa hapo. Kiufupi ni kwamba huu ni ujumbe ambao tumepewa, yani kiufupi tunatakiwa kuchagua marafiki wema wa kuishi nao ama marafiki wema wa kusaidiana katika masuala yetu. Lakini ukijaribu kumwangalia Sandra, ni mwanamke ambaye hapendwi na huyu mama. Tunajua sababu ambayo inamfanya huyu mama asimpende Sandra, na kama haujui basi endelea kunifuatilia, nitakujuza uko mbele zaidi. Nikwambie tu kwamba mimi msimuliaji wako ninaitwa Ama, na hii chaneli yako pendwa kabisa ambayo inakuletea uchambuzi wa tamthilia mbalimbali ambazo zina trend hapa Bongo na nje ya Tanzania, sio mwingine ni Ama, na hii ni Ama Films, ndugu mpenzi mtazamaji. Sasa kuna kitu ambacho kimeweza kukela na ninaamini wengi wameweza kuumizwa na kitendo cha mama kuweza kumkaripia huyu mzee Mr. Tanu kuhusiana na tukio alilolifanya la kumpeleka mwanae John huko Milembe. Yaani kifupi ni kwamba ukijaribu kuangalia mwamba yuko sahihi kabisa kuweza kumpeleka mtoto wake huko kwenye hospitali za vichaa, hajakosea hata kidogo. Sasa mwenye makosa ni huyu mama. Kwa nini amlaumu baba wakati anajaribu kutake care mtoto wake? Yani anachukua nafasi yake kama baba kuweza kumsaidia mwanae, lakini mama kwa kuwa kwa kweli huyu mwanamama sijui nimweke kwenye picha gani. Yani kifupi ninashindwa nimpatie hata jina gani, kwa sababu huyu ni mwanamke ambaye hafai kuitwa mke kabisa. Yani ni mwanamke asiyekuwa na shukrani. Kitu cha kwanza ni mwanamke mnafiki. Kitu cha pili ni mwanamke ambaye hana upendo wowote kwa mtoto wake, kwa sababu angekuwa na upendo kwa mtoto wake John asinge kubali kumlalamikia mme wake kuhusiana na kitendo ambacho amekifanya. Lakini tusiseme hivyo, huenda ni upendo wake alionao, anahisi labda huko hayuko salama zaidi. Na nikwambie tu kwamba hii hapa ni Love Me Again. Na kuna kitu ambacho ndugu mpenzi mtazamaji unatakiwa kukifahamu kuhusiana na hii tamthilia. Yaani jinsi ambavyo nimeitazama hii tamthilia imenifanya niweze kupenda kuiangalia mara mbili mbili. Yaani kiufupi ni kwamba imenifanya nijifunze mambo mengi sana, na ninaamini wengi mnajifunza mambo mengi kupitia tamthilia hii hapa. Kuna theme mbalimbali ama dhamira mbalimbali ambazo tunazipata kupitia tamthilia hii hapa. Kwanza kuna usaliti, kuna betrayal yani, alafu pia kuna kitu ambacho wanakiita family love, lakini kuna love yenyewe kama yenyewe tunaiona kwa binti ambaye wanamuita Sandra anavyompenda mwamba ambaye wanamuita John, lakini John anazingua fulani hivi. Sasa kuna kitu pia ambacho tumekiona.
Kwenye sini ya mwisho kabisa ya tamthilia hii hapa ikikaribia kuishia episode hii, ni kwamba kuna huyu mwamba ambaye anaitwa Mr. Khan. Huyu jamaa inasemekana kwamba alifungwa miaka 15 iliyopita, yani miaka ya 2005 huko. Kiufupi ni kwamba miaka 15 imepita tayari. Sasa amefuata vitu fulani hivi ambavyo aliweza kuvikabidhi pindi ambapo alikuwa anaingia jela humu, na hiki kitu nimekipenda sana. Yani kiufupi ni kwamba vituo vinakuwa na taarifa na kumbukumbu za miaka mingi iliyopita. Kama tulivyoweza kuona hapa, huyu mwamba ni miaka 15, lakini pesa zake ziliweza kuhifadhiwa. Sasa sio rahisi pesa kama hizi hapa, mzigo kama huu hapa kuweza kuhifadhiwa kwa muda wote huo. Lakini kuna kitu ambacho unatakiwa kukijua ndugu mpenzi mtazamaji, ni kwamba Mr. Khan alionekana kuwa na makosa makubwa sana, na ndio maana alifungwa miaka 15. Na kama ulimfuatilia huyu polisi, ni kwamba polisi alimwambia kwamba asije karudia tena hilo kosa ambalo alilifanya likamsababishia aweze kupelekwa mahakamani huko. Sasa hilo kosa hatujaambiwa na tutajuzwa tu muda si mrefu. Litakuwa ni kosa kubwa sana, sio kosa dogo. Kosa la kufungwa miaka 15 sio kosa la kawaida. Lakini ukijaribu kumwangalia huyo mwamba ni kwamba alisema kwamba ataangalia pindi ambapo aliulizwa ama aliambiwa siweze kurudia tena hicho kitendo, ni kama vile anaendelea na mambo yake huyu.